Sawa. Tayari. Leo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2019, kwa mara ya kwanza Dar es Salaam tumefungua Zawia, kwa maana ya sehemu ambayo itakuwa inalea roho za watu wa kila aina, na dhumuni kubwa ni hilo kwamba kila aina ya watu wenye kila aina ya mashaka, matatizo na fikra zote zile katika ulimwengu, hii ndio sehemu pekee ya kulea roho zao na kutuliza nafsi zao kwenye kila aina ya madhila. Unajua ni kawaida binadamu kuwa na madhila kwenye nafsi zetu na hatuna pa kuyatolea. Kwa hiyo hii sehemu ya leo ambayo tumefungua Zawia ndio sehemu ambayo lengo lake kubwa haswa ni kuzilea roho za watu zenye kila aina ya madhila ili kuweka sawa nafsi zao. Na mimi katika hili jambo ni khalifa. Khalifa maana yake ni kiongozi wa hii Zawia katika hili eneo la Dar es Salaam, Magomeni Mikumi, mtaa wa Ifunda. Kwa hiyo haya ndio madhumuni makubwa ya kufungua hii Zawia. Kama nilivyosema mwanzo, hii ni sehemu ya kulea roho za watu, kwa maana hii ni sehemu ya Mungu. Kwenye mambo kama haya Mwenyezi Mungu hakuna utaratibu wowote isipokuwa nia ya mtu mwenyewe binafsi kwenye moyo wake kuamua kujikabidhi kwa Mungu. Ndio sheria kubwa ya hapa. Mtu mwenyewe anapoamua kuikabidhi roho yake kwa Mungu, ndio sheria ya kwanza ya sisi kumpokea. Kwa hiyo kinyume na hapo hakuna sheria nyingine yote. Hatuangalii dini, hatuangalii kabila, hatuangalii mamlaka ya yoyote ya mtu. Kikubwa sisi tunachokiangalia ni utayari wa mtu kwenye nafsi yake juu ya kulia na Mola wake. Kwa hiyo ikiwa mtu yuko tayari na nia yake iko hivyo, hiyo ni sheria yetu sisi ya kwanza ya kumpokea mtu kwenye jambo letu hili. Kinyume na hapo hakuna sheria wala utaratibu mwingine wowote. Hakuna malipo, hakuna gharama wala chochote. Ni nia ya mtu kwenye kulia na Mola wake, basi anakuwa tayari na sifa za kuwa mwana muridi wetu, mwana zawia yetu. Kikubwa ninachoweza kuambia, nimewaletea sehemu ya kulia na Mola wao ipasavyo. Nimewafungulia sehemu ya sema na Mola wao kwa kadri wawezavyo. Na imezoeleka misikitini na makanisani ndio sehemu pengine za kulia na Mola wetu, lakini hii structure hii eneo lilivyo halipishani sana na mambo ya kimsikiti yalivyo, lakini iko tofauti kwa sababu unaweza ukakaa hapa masaa 24 ukilia na Mola wako bila kuondolewa, kufukuzwa wala chochote. Kwa hiyo sio Dar es Salaam tu, niseme kwa Tanzania kwa ujumla, nimewafungulia sehemu ambayo ni sahihi kwa wao kutuliza nafsi zao na kulia na Mola wao ipasavyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibi al-maqam al-a'la sharrafa bihi al-abaa wal jududa mala al-wujuda bijudihi adlan. Ismi Yahya Hussein Baihaqi min Tanzania, ana fananu kabir, mwimbaji kasida kutoka Tanzania. Nimefurahi kuja hapa kupata mwaliko huu kwa Sheikh Abdul Razak katika zawia yetu hii Al-Qadiria. Siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 11 2019, siku ya uzinduzi wa zawia hii. Hivyo wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad kama mimi nilivyo, tunawakaribisha wote watu wa kiroho, njoeni kwa shekhe, mtapata yale ambayo mnakusudia. Maombi yenu yote mnayotaka sasa yamefikia tama, yamefikia mwisho. Tuje kwa Sheikh Abdul Razak, tujeni wote kwa pamoja, tujeni bila gharama zozote, tujeni kwa pamoja na shekhe atatupokea na shekhe atasikia nini ambacho sisi tunataka tuseme insha Allah biiznillah. Karibuni sana.
Wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi uli shurafa. Ama kwa hakika jambo hili ambalo amelifanya leo Sheikh Abdulrazaki ni jambo moja kubwa mno, jambo adhimu sana linalotaka kuungwa mkono na kila yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake akiwa na moyo uliosalimika. Mambo kama haya yamefanywa na mabwana wakubwa waliotangulia. Alianza kufanya mambo kama haya Said Abdul Qadir Jailani kadasalahu sira al-Azizi, na sisi tunafata nyayo, na wanatuambia watu wa elimu kwamba albara tadulu ala albaghi, ukiona kinyesi cha ngamia basi ujue aliopita ni ngamia. Kwa hivyo unapoona jambo kama hili ambalo leo Sheikh Abdulrazaki amelifanya, basi ujue wako waliomtangulia, miongoni mwao ni baba yake ambaye ni shekhe wetu Swahibu Sujada Sheikh Salim bin Mubaraka.
Jambo ambalo kalirithi kutoka kwa shekhe ambaye ni shekhe wake Said Swaleh Ibn Izadini, nao wote wamelichukua kutoka kwa Said Abdurrazaki ambao limetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni mwendelezo wa